Mwizi akawa ameiba, wakati walikuwa wanaiba nini? Chain. Yule mtoto anakimbizwa. Baadaye akachukua chain akafanya nini? Akameza. Sasa mimi nimemwona, namwambia njoo, njoo nikusaidie. Nikamuingiza kwenye gari yangu. Kunyanyua mguu ili niweke, na huku watu wengine wana miti, wana petroli. Huyu mama naye mwizi. Kwa hiyo anaokoa wezi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sina jinsi, nikamwambia tulia. Nikainama kwenye steering, ninaomba, lakini haikunisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Walivunja mlango wa dirisha, wakamtoa yule kijana. Ninatetemeka, sina la kufanya. The end of it, wamemchukua, wanajua namna ya kutoa hizo chain, wenye kumnywesha mafuta, wenye kumnywesha na petroli, sijui wanamnywesha mafuta taa. Wakaanza yule kijana kanya mpaka akanya ile nini? Ile chain. True story, I'm telling you. But it was bad story. Hallelujah. Sasa mimi niko analia mama, na mimi naomba jamani, mwacheni twende hapo polisi. Pale polisi urafiki tumpelekeni. Mwingine anasema na huyo mama, huyu ndiye anaokoa wezi, mwaga petroli kwenye gari yake. Nikamwambia sawa, niko tayari. Basi naomba nisali kabla hamjaniua. Wakati nainama naomba, tayari wamemzungushia nini? Tairi. Wakamchoma wakamuua yule kijana. It was sad story, lakini imenifanya niwe hivi. Wakati niko nazunguka mashuleni, nilitumwa na afisa elimu, nikawa nimeenda shule ya msingi Mwenge, nikamkuta mtumishi wa Mungu Kakobe amekuja kuomba room ya kuanza kazi. Nikamwambia mwalimu mpe. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwaje? Nikamwambia naomba umpe. Mimi nitaongea na afisa elimu Mama Kombo. Akampa room. Baada ya siku mbili nikaenda pale kuchungulia. Jioni, unajua ni baada ya shule, nikakuta maombi si ya kawaida. Mbona huyu anaomba sana? Na mimi nikaenda huko. Nilijiunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa haya yanakuja kunikuta huko njiani, nimekwisha kumjua Kristo. Walipomuua yule kijana, wakati huo nikakimbia yule, nikapata mtu akaingia kwenye gari yangu. Nimesema ni Mungu ameniweka hai. Akachukua ufunguo. Twende nikuendeshe, sijui ni mwizi, sijui ni nani, natetemeka. Akanipeleka polisi. Nikamwambia nipelekeni polisi pale Urafiki. Nilipoenda nikawaeleza what happened. Wakasema hivi wewe utahangaika na wezi mji huu utaweza? Nikamwambia naomba mnisaidie jamani. Yule mtoto akasema kule kisha kuwa majivu, naenda kuwaomba nisaidie kwenda kufanya nini? Kumwokoa. Akaniambia acha mchezo huo. Wakati huo tunasali sasa pale Mwenge. Nikaenda kanisani, kila ninayemweleza nielewi. Kesho yake asubuhi nikaenda kwa mkuu wangu wa kazi, nikamwambia file ni hizi na ufunguo ni huu, naenda mtaani kwenda kuhubiri Injili. Haleluya. Yule mama akaniambia umechanganyikiwa, nenda ukapumzike kwanza nyumbani, nenda hospitali wakupe angalau idii ya wiki moja au mbili, alafu utarudi kazini. Nikarudi tena after 2 weeks, nikamwambia mama, mimi kazi hapana. Yule mama akaja nyumbani, mume wangu akamwambia amesema kazi hapana. Nikaanza kazi ya mtaani seriously. Ninawaeleza, mama amesema pale, msione tunatembea, tumepitia mengi. Kwa hiyo nikawa naendesha gari na kwenda kituo cha mabasi, kilikuwa kiko bado hapo nini Kisutu. Naenda kuambia watoto msiibe, wizi ni mbaya. Nikaanza kukusanya watoto, msiibe, wizi ni mbaya. Mungu ambariki yule Vita, ni Vita Mra. Unakusanya watoto.
Wapeleka nyumbani, wauni wavuta bangi, wengine wanawatoka jalalani, lakini hakusubutu kuniambia hapana. Nimeishi maisha hayo ya kusaidia watoto hapa mjini. Anaitwa Sugu, aliibia familia moja pochi yenye dola 5,000 na tiketi zao. Sasa natakiwa wamekuja kumwambia Mlokole, Sugu kaiba. Nikamwambia sasa ameelekea wapi? Wakasema atakuwa ameenda gerezani, kulikuwa na kijana mbaya sana. Wizi wowote hapa mjini ni dakika, kila anayeporwa yeye alikuwa anabadilisha dollars. Wanakimbia wanapelekea, ikienda tu underground hupati kitu. Nikamwambia tufanyeje? Akasema tupe taksi. Wakawa Sugu anakimbia kwa miguu, wao wamechukua taksi. Anafika tu hivi nao wamefika. Wakamnyang'anya ile pochi, wakamwingiza ndani ya gari, wakamrudisha bandarini. Wale wazungu nilikuwa nao pale wamekaa. Pochi yao imerudi, ina ticket, ina pesa zao dola 5,000. Wakaniuliza, who are you? Unafanya nini hapa? Nikamwambia mission yangu, hawa wote wataokoka na watakuwa watumishi. Haleluya. Sasa mabasi yameshaondoka, ndege zimeondoka. Nikamfuata mume wangu. Nikamwambia sasa hawa watu wamepata shida. Mume wangu ofisi zake alikokuwa anafanya kazi hapakuwa mbali na pale. Kabla hajawa msajili wa kampuni ya ujenzi Tanzania, alikuwa National Construction Council just across the road. Nikamfuata nikamwambia, baba, hawa wamekosa kila kitu. Nisaidie namna ya kupata booking hapa mjini. Yeye akajua namna kuwasaidia, akawapeleka Hotel Agip. Wakalala pale. Kesho yake asubuhi baba akawapeleka airport, wakaenda Arusha. Wale watu imekuwa chanzo cha maisha yangu. Haleluya. Kwa hiyo huko na huko walikoenda, wakaenda wakaelezea habari yangu, yale niliyowatendea. Kwa sababu sasa walikuwa wanawasiliana na mume wangu, wakanitumia message nakaribishwa Marekani, nikamwambia siendi, hawa watoto nitamwachia nani? Saa hizo sasa, kwa sababu ya ile kazi nilikuwa nafanya sana, ikabidi nifungue tours, ilikuwa inaitwa Jet Travel. Na pale Azam Marine na Zakaria wameniambia mama Mwasota, mama yetu, vita vinasababisha baraka. Bwana Yesu asifiwe. Vita vinasababisha nini? Hata leo nakuja akaniambia, baby, girlfriend, you know that I love you. Nikamwambia I love you sir. He is my sir, he is my husband, he is my sweetheart. Bwana Yesu asifiwe. Amenifanya niwe kama nilivyo, kama sio ngumi nisingekuwa hapa nilipo. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye huwa anajua, namwambia engineer, ulikuwa unajua kujenga na umenijenga. Haleluya. Ninatokea huduma inaitwa Dorcas Christian Ministries. Haleluya. Nimeambiwa na dakika 15 nitaongea. Ilikuwaje nikafika mahali hapo? Mimi ni mwalimu by professional. Haleluya. Nikawa nimesoma soma, baadaye nikawa kwenye ukaguzi. There is a day nilienda kukagua shule ya msingi. Nikiwa katika safari hiyo, before that akawa amekuja Pastor Mkasa pia kuniomba eneo kwa ajili ya watumishi wa Mungu kuanzisha kazi. Nikaenda shule ya sekondari Forodhani, kuna huduma ikaanzia pale, walikuwa na Bible College. Kwa hiyo nikawa na attend Bible College. Bwana Yesu asifiwe. Na huku niko mtaani, na kule nimesoma 4 years, tunasoma usiku. Mmepata neema siku hizi, mna mitandao. Bible College zimesambaa kote hapa mjini. Miaka yetu ilikuwa si hivyo. Nimefanya huduma kwa tabu. Siku moja kuna kijana mmoja Akanifuata akaniambia, mama, hii huduma unaoifanya hapa Kisutu watu watakuhisi vibaya. We kila siku na vitoto vibaka utafungwa. Nikamwambia nifanye nini? Akaniambia twende nikupeleke kwa mzee mmoja akupe kukata tiketi, ili angalau wewe unakata tiketi huku unafanya huduma ya watoto, angalau uwe na kitu cha kukava. Akanipeleka kwa huyo mzee wa Taufik Buses. Hata ukiuliza story yangu is there, kwa naita Baba Taufik. Yule baba akaniona, akaniuliza maswali mengi, na nikaenda na gari nzuri tu. Una shida gani? Nasikia wewe ni mwalimu. Nikamwambia kitu kilicho, akasema ile story tulisikia ilikuwa ni wewe. Nikasema ndio. Akaniambia tafuta sehemu pale Kisutu nikupe nafasi ya kufanya kazi. Nilivyoenda tu pale nimeshakuwa Alwatan na washikaji kibao. Wakasema mama, kuna ile box la bahati nasibu ya taifa. Nikaenda kwa Fata, wakanipa ile box ya bahati nasibu ya taifa. Na pembeni hivi kulikuwa na baba mmoja anauza maziwa pale pembeni. Alikuwa ni muuzaji maziwa mashuhuri sana hapa mjini. Alikuwa somebody limo. Kwa hiyo pale kati yangu na pale kulikuwa nafasi. Kesho yake wakasema twende Tazara tukachukue mbao, yale maboksi yanayoleta leta nini mizigo. Na kule kuna baba mmoja alikuwa ana malori lori hapa mjini anasambaza vitu. Wakaniombea, akanisaidia kuleta yale maboksi. Within 3 days tayari ofisi kubwa. Yule baba akaja akaipiga rangi, akaniandikia Taufik Bus Agency. Nikaanza, akaniletea magari yalianza kwenda Kampala, Zambia, mimi ndio nimeanzisha na Mombasa. I'm telling you the true story. Usione hawa mama wamesimama hapa, we are coming from far away. Huduma sio lele mama watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikawa basi la kwanza likajaa, wanataka basi, nikapeleka hela kwa ofisi zake Ilala. Kesho yake mabasi matatu alionipa akaja akasema, wewe unajua wao wanajua nyota, nyota yako ni kubwa sana, lakini mimi ile pesa ninawapa wale watoto ninao waokota okota mtaani, wauni wavuta bangi, nimepata hela kuwalisha. Baadaye nikaanza tuition na naangalia wenye akili na wasomesha somesha. From the street niko na pastors 46. From the street mpaka leo ninavyowaambia nina graduates 27. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka niwaambie hivi, wokovu upo and it's real. Anayesema wokovu haupo, pole, haujaokoka. Wokovu uko. Tukisimama kwa namna hii ninayoona Christine na mama, tutabadilisha mji huu. Watoto wanaanza kuwa mashamba, tunawaangalia. Malesbian tunawaangalia. Wokovu upo. Mbona mimi niliweza? Nilikuwa nachukua wasichana pale Magot. Nataka niwaambieni, baada ya hapo nikiwa pale wakanifuata Kilimanjaro Bus Services. Wakaniambia wana wazungu wanatoka Zanzibar, wanataka mtu akatia ticket na kuwapeleka kwenye mabasi. Nikamwambia I'm ready for that. Huku wasichana wale wazuri wazuri nimeanza kuwabadilisha. Nikaenda pale pale bandarini, bandari ya Zanzibar, wakanipa eneo chini ya mti. Kwa hiyo naenda